Kumebadilika bwana.
Kumebadilika sana.
Eh?
Nakwambia huku sasa.
Eh.
Huku hapa tumefika.
Wewe. Eh? Hebu acha nikupatie kifunguo.
Huku kuna mvua.
Hmm?
Mvua inanyesha sana.
Mvua inanyesha.
Ai, wewe acha.
Fungua mlango.
Mafuta pia imepanda.
Eh?
Mafuta hii ya petroli.
Mafuta imepanda? Eh?
Kutoka ipande hata sasa tutabebanga tu mama.
Eh?
Unajua mama ndio wanatoa ile pesa mzuri mzuri.
Mama.
Wa mama tu sasa hata nimekubebea bahati.
Kati.
Bwana. Yaani nakwambia huku mambo imebadilika sana.
Eh? Bebu nakuja sasa.
Kutoka mwende tauni mmetuacha huku sana muda.
Eh?
Ai ni kitambo sana kutoka ile siku.
Imekuwa kitambo bwana, hata ulikuwa class 7, uliachanga shule?
Niliacha nilikuja nililenga principal.
Hmm? Na mimi nilikwambia siwezi endelea na hiyo mambo nilikuwa na.
Nililenga hedi na mawe kwa hapa.
Nakumbuka ile siku nilianguka kwa sufuria ya githeri bwana, wakakupiga kila mwalimu viboko 50.
Kwa kila mwalimu unajua ule mtoto anatokanga pale chini alinisukuma.
Eh? Eh?
Mwenye anatokanga kwa Onyango pale.
Kumbe hizi vituko hujaacha?
Siwezi acha.
Hata ni siku mingi.
Hata pia nilikuwa nimesahau kukuambia niko kwa chama ya Alcohol Association.
Oh.
Hiyo tunabaiwanga pombe.
Na by then pombe ya Nairobi iko expensive sana.
Hiyo yuko ya chupa sikunywangi, ya chupa sikunywangi.
Huko hatuwezi pata chang'aa. Eh?
Ya chupa?
Ya chupa ukunywangi.
Hapana, na kunywanga ya kumwaga.
Hiyo ya kupimiwa kwa vifuniko za mafuta za ng'ombe.
Hizi sasa kafuniko za ng'ombe, kafuniko ka ng'ombe.
Ehe.
Hiyo naona hiyo. Hiyo inashika.
Mm. Sasa
Na
hujasema tumetubebea pesa ngapi?
oh, pesa nilikuwa nimesahau.
Lakini sisi ni mafriend si.
Leta. My friends, lakini pikipiki yangu na vibanga wa mama sasa
Siku nyingi. Hii ni ya kubeba wa mama tu.
wa mama pekee.
Aha.
Sasa wewe venye nimekubeba juu wewe rafiki yangu utaleta tu 200. Utanitumia kwa simu. Sasa hii nilipata simu. Nitumie kwa simu.
Kumbuka hata kwanza sina simu hapo.
Wewe tuma 200, 200 peke yake.
200. Ah, wewe ni rafiki yangu bwana. Alafu umesema hiyo
Unajua hii urafiki ni kusaidiana.
huyu hata asikiangi, huyu anajua tu Kizungu.
Nani? Hawezi. Anajua kizungu peke yake. Hao wazungu wenyu hao. Mimi hata siwezi muongelesha, hata nikimwomba maji namfanyia tu hivi.
Namba. Atunafanya aje?
Namfanyia tu hivi maji, siongee. Mimi kizungu nitaanzia wapi?
Ah, unajua tu zingine tunasoma kwa simu.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Eh.
Kizungu niliona tu kwa TV, hata walikuwa wameweka nini movie ya kizungu nikaenda.
Ati Gerard Luhiho.
Gerard Luhiho. Hiyo ni jina yangu.
Eh?
Sasa nimekumbuka, wewe kitu nimeshakumbuka.
Luhiho ilikuwa ya babu yako. Mm.
Kumbe ulipeanga msichana mimba ndio ukatoka hapa, si ndio? Nimekumbuka.
Sasa usishout.
Siwezi shout hata si wewe peke yako, hata unaona mtoto Onyango pia.
Ni miaka mingi by the way. Mm.
Si alipeana mimba pia, lakini wewe huyo ashamfunga miaka 60.
Huyo Abednego.
Abednego amemfunga miaka 60. Hata si mingi sana.
Miaka 6 ndio nilikwambia niache shule venye nilipea katoto ka form 1 mimba nihamie Nairobi.
Hata ungekuwa umeshikwa sasa ungekuwa unakaribia kumaliza. Sasa unaona yeye huyo amefungwa 60, amefungwa 60 sasa amebakisha 64, nini 55 58.
Nini sasa? Kwanga serious ati ningekuwa nimeshikwa ninge eh?
But siwezi ambia mtu huko.
Sasa nakujua, acha nikuongeze 100. Nakujua wewe.
Sasa ongeza 100 basi.
Nakujua, acha nikuongeze 100.
Nimekutaka tu useme hivyo.
Eh?
Nilikuwa naenda.
Sasa mama yako nini huyo mwenye nilipea mimba hapo tu?
Mama hako hata mwenyewe
Lakini nilikuwa naomba hiyo mimba nini?
Liza ni mkubwa, mtoto sasa ni mkubwa.
Eh?
Katoto kanauma nyama hata kakona meno.
Mtoto amekuwa mkubwa.
Ni kakubwa.
Na ni miaka mingi kwa 7 years.
Na kana kufanana? Kana kufanana ni kakubwa.
7 ananifanana?
Huku kanatongoza huku.
Kanatongoza.
Kanatongoza.
Tabia kama ya babake exactly.
Nimejua tu, nimejua tu.
Sasa fanya hivi. Ngoja tujaelewana na kujua hii tabia yako sitaisahau. Usiambie watu ukiona mama yake.
Siwezi umeongeza 100.
Ukiona mama yake usimwambie niko tu hapa 2 days nitakupigia alafu tukuje tuchukue usiku usiku.
Asiwezi mwambia huko, namwambia mimi nitakupeleka, mimi ndio bodo wa mtaa hapa, mimi napelekanga mama kuzalisha usiku, wa mama mwenyewe anaenda kuzaa.
Eh?
Na wapelekanga usiku.
Sawa?
Mimi wananitegemea. Wewe sasa acha mimi nifike.
Eh? Wewe fika salama.
Sawa sawa.
Lakini usiseme lakini.
Asiye sema.
Eh?
Unanijua?
Nakujua.
Sawa sawa.
Haya.
Mbona unataka kutuangusha?
Bana.
Eh.
Pole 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 pole.
Hii sasa.
Kwani unaenda wapi?
Otherwise nimewaleta hapa. Uone babako.
Fanya vizuri.
Uone babako.
Hey.
Sasa iko hivi.
Unajua ngoja kwanza unalea aje mtoto wetu sasa?
Tunaleaje mtoto wetu? Wewe ni nani?
Wewe
Huyu mtoto nimelea.
Nimeambiwa na jirani anatongoza wasichana kwa njia.
Hata kama anatongoza si ni tabia yako.
baba ulikataa kunilipia school
Lakini si
Uliniacha umeoa mzungu kwa
fees, sasa niko nyumbani.
ulikuwa mwanafunzi, si ulikuwa mwanafunzi ningeshikwa miaka 30.
sababu mimi nilikuwa mwanafunzi, si ndio? Sawa, sasa fanya hivi.
Sasa class 5 umesema mama mdogo anaongea Kizungu. Sasa nitaongea na yeye aje?
Sasa fanya hivi. Unaona huyu mtoto?
Unajua hizi simu zetu za saa hiyo akituma message tukianza kuandika hata if you inamalizia.
Sasa imalizie, isimalizie huyu mtoto. Sijui utaenda naye Nairobi, Sijui utamfanya aje, mimi sitaki kujua.
Sasa unataka kukataa mtoto wako nini?
Mimi sijakata, si wewe ndio ulimkataa.
Wewe pia ulikuwa mtu mkubwa ungedanganyisha yako mlevi mmoja ati ni wake.
Unaona baba? Huyu ndio mtoto, huyu ndio baba yako.
Sasa mimi niko katikati yenyu.
Hasa baba yake ni ameshanishinda urefu.
Sasa fanya kwani kama
Niko katikati yenyu.
Ah, bado mko hapa?
tuko sasa
Boda Jero.
Nimepanga pikipiki, nimepanga.
Jero niamulia huyu mtoto si aende na mzungu.
Ah, ona. Hapana, mpigane na huyu kwanza. Mwenye anapiga hapa. Ah, wapigane. Mimi naona hivyo vitu iishe.
Sasa wewe unataka tupigane?
Ona.
Jero ni vitu gani unafanya?
Piga hapa, mwenye anapiga hapa.
Sisi tunatengeneza
Kwani hivi ni vitu gani?
Sasa mnilipe ng'ombe yangu.
Sasa wewe
Ngoja kwanza.
Sasa.
Wana nini?
kwanza.
Ah,
Ah.
hapo.
God have mercy. Tufanye ile chini ya njia.
Boda Jero, nilikuwa nataka kuingia hivi niende niangalie kasupa kangu.
Ah, oh, nimejua tu. Sasa mimi natoka huku nimeleta baba yako. Sijui kama unamjua.
Babangu
Baba yako tu mwenyewe, si kwani ushaona baba yako?
mimi najua niliambiwa alikufa.
Ata alikufa. Amekuja. Mama yako ako wapi?
Mama hata sijui nilikuwa nimetoka.
Kaa twende kwa boma kwa tumchukue. Kaa pole pole.
Urota resi na nguvu.
Kaa pole pole. Twende. Pikipiki yangu ndio inakuanga na baridi.
Hii pikipiki yako ni mpya.
Ni mpya bado.
Baba, na huyo baba pia ako na pikipiki.
Si ni DLE.
Ngoja kwanza. Action. Unaruta na nguvu res. Haya, action.
Na Boda Jero, huyo babangu pia ako na pikipiki kama hii.
Babaka ana pikipiki alikatalia town. Anakuanga kwa wanawake.
Ama anakunywa pombe.
Anakuanga kwa wanawake. Ah, niimbie.
Baba, hii wimbo inaimbwa hivi, inaitwa Penzi Moto Moto.
Penzi moto moto.
Acha nichape verse.
Ewe chapa basi sasa.
Zawadi, wendo pacha wangu wa moyo, minazidi kukwimbia, ananipa mambo si mchoyo, ila atazidi kunichumia, mtoto wa mama si mchoyo. Anayonipa asali, hatari siyo hoja. Nyumbani mama anamjua, baba anamjua, kaka anamjua. Nisaidie baba. Nyumbani mama anamjua, kaka anamjua, baba anamjua.
Bani anamjua. Anamjua. Anamjua.
Penzi lake moto moto, penzi lake moto moto, penzi lake moto moto ananipatia.
Moto moto.
Penzi lake moto moto, penzi lake moto moto, penzi lake moto moto ananipatia.
Moto moto. Moto moto. Moto moto.
Dokta, dakitari wangu wa moyo, anayetibu yangu maradhi, mwanamke shupavu. Baba ni hiyo.
Ah, wewe unaweza wewe.
Saa hii lazima niende studio.
Nakupeleka kwa studio Nairobi. Uanze kuimba. Una